Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Joseph MLITAS ambaye ametubariki kabisa. Amefanya introduction ya somo ambayo anasema kutii maagizo na sheria za Mungu ni dawa iponyayo. Na hakika hatua ya kwanza, sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa introduction, na ametuambia kwamba hasira ya Bwana imewaka juu ya uso wa dunia sababu ya dhambi ya mwanadamu, sababu ya kutokutii sheria za Mungu imeleta hasira ya Bwana kwenye uso wa dunia. Na nikukaribishe tena mtumishi wa Mungu uweze kuendelea na somo, na Mungu Roho Mtakatifu akutumie. Asante, karibu
Asante sana kutoka hapa Bienve Ministries Online. Tunakufikia tena hapo nyumbani kwako dunia nzima, na endelea kutufuata kupitia YouTube na kupitia WhatsApp, kwa sababu tutakufikia hapo nyumbani. Dunia inaweza ikafanya karantini, lakini Mungu kupitia maendeleo aliyoyaweka bado yeye atakufikia hapo nyumbani kwako ili uendelee kumtukuza Mungu aliye hai. Na nisogee tena hatua nyingine katika hilo eneo ambalo tulikuwa tumeanza nalo na nikaweka msingi juu ya habari ya kutii maagizo na sheria ya Mungu kwamba ni dawa ituponyayo.
Dawa iponyayo. Yes.
Wapendwa, hatuna dawa nyingine mpaka sasa ambayo imeshagunduliwa. Tunasikia tu coronavirus, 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 coronavirus.
COVID-19.
Jambo COVID-19. Jambo lolote ambalo limeshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Amen.
Wacha nilete neno la Bwana kwa kusoma mistari michache tu ambayo itatuongoza kwa utukufu wa jina la Yesu. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Kutoka, ile sura ya 8, sura ya 8 na mstari ule wa 20. Nitasoma Kutoka sura ya 8 mstari wa 20 na hadi ule wa 23. Kutoka sura ya 8, kitabu cha Kutoka sura ile ya 8 mstari ule wa 20 hadi ule wa 23 nasoma. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema usimame mbele za Farao. Angalia atoka aende majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Au kwamba hutaki wapi ruhusa watu wangu? Tazama, nitaleta wingi wa manzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba ya Wamisri zitajawa na wingi wa manzi, na nchi nayo ambayo juu ya wa juu yake. Angalia mstari wa 22. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Goshen, watu wangu wanayoikaa, ili hao mainzi wasiwe juu, wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe, upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Mungu ana mambo ya ajabu.
Yes.
Anaweza kujitangaza kwa namna ya ajabu. Hapa anatuonyesha ya kwamba anaweza kujitangaza hata kwa yale mambo yaliyo magumu. Kipindi hiki ambacho nimesoma kwenye Biblia, na ningetamani nikuongeze mstari mwingine kutoka kitabu kile cha Waebrania ili kwamba ujumbe wangu uweze kukaa mahali pake. Waebrania ile sura ya 12. Kabla sijaanza kuleta, nilete kwanza hili neno. Waebrania sura yake ni ile ya 12. Waebrania sura ya 12. Nitasoma mstari mmoja tu hapa. Waebrania sura ya 12, nitasoma mstari mmoja tu, mstari mmoja tu, ule wa 24. Waebrania 12 mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wapenda watazamaji kutoka Bienve Online Ministry, tunawafikia hapo nyumbani kwako, na sasa nikuletee ujumbe huu wa matumaini kwako.
Naomba unisikilize mtu wa Mungu, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba kutii maagizo na sheria ya Mungu ni dawa iponyayo. Mungu anachotaka kwetu si tumpe mali, si tumpe vitu.
Yes.
Vitu vyote ni mali yake. Imeandikwa, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ndio maana unaona ya kwamba ujumbe huu ambao nimekuletea unaonyesha kipindi wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri, wamekaa miaka zaidi ya 400, na Mungu alikuwa amewaagiza mtakaa utumwani miaka 400, lakini wao walikaa miaka 430. Nini kilikuwa kimetokea? Mungu alikuwa ana makusudi. Miaka 400 ina maana vilikuwa ni vizazi vinne, kila kizazi kimoja ni miaka 100. Kwa hiyo vizazi vinne ambavyo walikaa kule, Mungu alitaka kutengeneza kizazi fresh ili amlete Yesu Kristo ambaye ndiye mjumbe wa agano jipya.
Amen.
Na sasa huyu mjumbe wa agano jipya hakuja tu hivi. Tunaweza tukatazama hata kipindi tulicho nacho ni kipindi cha kukumbuka mateso yake, ya kwamba Yesu aliteswa, aliumizwa, alidharauliwa, alionekana si kitu, akaonekana hafai chochote, watu wakamtemea mate, wakamvua nguo, lakini hayo yote yalifanywa kwa ajili yetu. Imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa.
Sisi tumepona.
Yesu alitoka mbinguni akiwa tajiri, ana vyote, ana mali zote, ana kila kitu. Biblia inaeleza, inasema mbinguni hata barabara zilizotengenezwa ni dhahabu safi, milango yake ni lulu. Hakuna mtu anaweza akafikia utajiri wa mbinguni. Utajiri asili yake sio kuzimu, utajiri asili yake ni mbinguni.
Yes.
Nini kimetokea mpaka hapo? Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Kwa kutokutii maagizo ya Mungu tumeishi chini ya viwango, lakini Yesu alikuja duniani ili kwamba sisi kwa kupigwa kwake tuponywe, kwa yeye kufanywa maskini sisi tuwe matajiri, kwa kudharauliwa kwake yeye sisi tupate heshima. Mungu alikuwa na sababu maalum, na hata sasa tukirudi tena kutii maagizo na sheria zake alizoziweka mbele yetu, tunaye mjumbe mmoja tu wa kututetea. Ni kweli wanasayansi wana majibu yao, watasema sanitizer, watasema kunawa, sijakataa, tutanawa sana, lakini tunayo damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo.
Amen.
Ni damu ya agano, damu iliyomwagika kwa ajili yetu ili sisi tupate kuponywa.
Yes.
Ndiyo maana wana wa Israeli kabla hawajatoka utumwani Misri, kilichotokea, Mungu alichokifanya aliwaagiza, nendeni mkachinje mwana kondoo. Ilikuwa ni ishara ya ujio wa Yesu Kristo mwenyewe. Yesu ndiye mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Sasa hivi ulimwengu unalia, tumeisahau damu ya Yesu, tumeiacha damu ya Yesu, tumejali vingine vilivyokuwa, vingine vilivyo dhaifu kuliko damu ya Yesu. Mjumbe, mtu wa Mungu, nataka nikuambie leo ya kwamba tunaye mjumbe wa agano jipya, na huyu si mwingine, anaitwa Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Yes.
Unasema inasaidia nini? Naomba unisikilize. Wana wa Israeli wakiwa kule utumwani Misri wamekaa zaidi ya miaka 400, na Mungu aliagiza wakae miaka 400 tu, lakini siku ya kutoka Mungu aliwaagiza akawaambia kila mtu achinje mwanakondoo.
Yeah.
Sisi hatuna haja tena ya kuchinja mwanakondoo, ya kutoa sadaka ya mwanadamu, ya kutoa sadaka ya kuku, ya kutoa sadaka ya mbuzi, ya kutoa sadaka ya ng'ombe. Tunayo damu iliyo bora na inanena, inatamka maneno mazuri kuliko damu za wanadamu.
Yes.
Habili alikuwa mwanadamu, alikuwa ni mtoto wa uzao wa mtumishi wa Mungu Adam.
Hallelujah.
Baada ya Adam kufukuzwa katika bustani nzuri ya Eden, bado Mungu alitenga uzao. Mungu hata sasa katika dunia ametenga uzao. Ndiyo maana kule Misri wakati wameenda uzao wa Yakobo, watoto 12 walitoka wakiwa taifa kubwa. Mungu ana uwezo hata sasa kuimaliza dunia nzima, akawabakisha watu wachache ambao watasimama kwenye kusudi la Mungu ili kwamba waweze kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Yes.
Unasema mtumishi, mbona unaongea kwa namna hiyo? Nisikilize, siko hapa kwa ajili ya kupapasa maneno. Nataka nikueleze jambo lililo sahihi. Kipindi cha Nuhu, Biblia inasema ya kwamba waliokoka watu wanane tu, tena ni familia moja. Hivi unafikiri Mungu alichokuwa amekifanya pale ilikuwa ni nini? Hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu wanadamu waliambiwa ya kwamba natengeneza safina, na wakati ule Nuhu anatengeneza safina hapakuwa na mvua. Mahali palipokuwa anatengenezwa safina hakuna hata bahari, lakini watu wakadharau, kwa sababu maagizo ya Mungu yanakuja kama mchezo, lakini sio mchezo. Kilichotokea, walitii familia moja tu, watoto wake watatu na wake zao jumla 6, na yeye na mke wake jumla wanakuwa 8.
Watu wa nani?
Ni watu 8 tu wakaokoka wakati ule. Nini adhabu iliyotokea? Adhabu iliyotokea, mvua ilinyesha usiku na mchana siku 40. Nani ajuae Nyakati tulizo nazo leo hii tunaona watu wamekoswa hata mahali pa kuzikwa, hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kuzika mwingine. Tunaposikia habari ya korona, turudi tena kwenye msingi ambao ni maagizo na sheria ya Mungu aliye hai.
Mm.
Hata sasa Mungu anaweza kutusaidia. Tunayo damu inenayo mema. Kama wana wa Israeli wakiwa kule utumwani Misri waliweza kupaka damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya milango na miimo ya madirisha, ikiwa ni utii wa maagizo ya Mungu. Hata sasa tukiitumia damu ya Yesu Kristo ipasavyo, tusidharau.
Yes.
Unajua akili huwa zinapingana na mambo ya rohoni. Ndio maana Biblia inasema mambo ya rohoni hujulikana kwa jinsi ya rohoni, yakifasiriwa kwa maneno ya rohoni.
Mm.
Hauwezi kuyachanganya na sayansi, huwezi kuyachanganya na udaktari. Haya ni mambo ya ajabu. Yesu ni zaidi ya madaktari wote duniani na anaweza kutenda jambo hata sasa.
Yes.
Hebu tutii na tukubali maagizo ya Mungu, na Mungu atupeleke katika hatua. Kama kule Goshen aliweka mipaka kwa huo uwezo wake mkuu, hata sasa anaweza akaweka mipaka Tanzania, anaweza akaweka mipaka Kenya, Rwanda, Congo, Burundi, East Africa, West Africa, South Africa, dunia nzima.
Yeah.
Tufike mahali tuseme Mungu, wewe ni Mungu, sisi tumekukosa, atatenda.
Yes. Mm.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Asante sana kwa ujumbe mzuri sana. Unajua ndugu mpendwa, nimebarikiwa sana kwa pointi moja kwamba damu ya Yesu ambayo yani nafasi ambayo watu walikuwa wanatoa makondoo wanachinja wanyama ili wasamehewe dhambi zao. Yesu amekuja na damu ya agano jipya ambayo damu yake sio kwamba ni damu utaiona hivi kwa macho ya damu na nyama, hapana, lakini ni ndani.
Yes. Kwa imani.
Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, tuende tena ndani kiroho kabisa, tuweze kualika hiyo damu kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Alika damu ya Yesu ili ikutakase, ikuoshe. Kwenye familia yako alika damu ya Yesu.
Yes.
Kwenye nchi yako alika damu ya Yesu.
Yes.
Dunia nzima hasira ya Mungu, yani damu ya Yesu tu ndio inaweza kuituliza.
Yes.
Kwa hiyo mimi na wewe tuna kazi ya kuomba damu hiyo ya Yesu iweze tena kumiminika kwenye uso wa dunia.
Kwa nini damu ya Yesu inaweza kunyamazisha hasira ya Mungu?
Yes.
Biblia inasema damu ya Yesu inanena.
Mm. Yeah.
Inanena, maana yake inatamka.
Mm. Inatamka.
Inatamka tamkaje ni jambo la rohoni sana.
Mm.
Na ndiyo maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes. Mm.
Hiki sio kipindi tena cha kutembea na mizigo ya vitu vinavyoonekana.
Mm. Mm.
Tunayo damu ya Yesu isiyoonekana. Tunaweza kuimwaga kwenye magari yetu, tunaweza tukamwaga kwenye vyumba vyetu, tunaweza tukamwaga.
Yes. Mm.
Sijakuzuia kutumia sanitizer, lakini nataka nikuambie jibu sahihi liko kwenye damu ya Yesu, maana ndiyo maagizo na sheria ya Mungu aliye hai.
Mm.
Ilishawahi kutumika na ikatia ushindi, hata sasa tunaitumia na inaachilia ushindi. Tuna uwezo wa kukubaliana kwa nia moja. Tuziweke mbali akili zetu, ufahamu wetu, turejee kwa Mungu kwanza.
Yes. Mm.
Tukifika hatua ya namna hiyo, imani yetu Mungu anaitazama, kwa sababu Mungu atazami kama mwanadamu aangaliavyo.
Yes.
Mungu anaangalia moyo, haangalii utu wa nje kama mwanadamu. Hata sasa anatutazama, tuitumie kifaa kilicho bora ambacho kinaitwa damu ya Yesu Kristo na tupate kuponywa.
Amen.
Imeandikwa katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Mm.
Kama iliwahi kutokea vita mbinguni na watu wakashinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa nini tusiitumie dunia nzima, wana wa Mungu?
Yes.
Hebu basi tukubaliane tu, marais wa nchi zote duniani watangaze tuwe na siku moja duniani au siku mbili duniani au masaa 24 duniani, tuseme kwamba tunaingia kwenye toba dunia nzima, tunanyenyekea kwa Mungu aliye hai ya kwamba yeye ana uwezo, na tuitumie wote damu ya Yesu bila kujali huyu ni wa dini gani, huyu ni wa rangi gani, lakini kwa sababu tunayo silaha iliyo bora iliyowahi kushinda, na tutashinda kwa utukufu wa jina la Yesu.
Tukaishinda hii corona kwa damu ya mwana kondoo. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Amen.
Kutii maagizo ya Mungu na sheria zake ni dawa iponyayo.
Ni dawa iponyayo. Amen. Ndugu yangu, tunaingia sasa kwenye maombi ya kuomba damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu inayonena mema, hiyo damu inene mema sasa kwenye maisha yako. Hiyo damu inene mema kwenye nchi yako. Hiyo damu inene mema kwa kila taifa ambalo imetikisika, kwa dunia nzima imetikisika kwa ajili ya huu ugonjwa wa coronavirus.
Yes.
Damu ya Yesu inene mema juu ya hii corona. Damu ya Yesu, Yesu akiangalia uso wa dunia, Mungu akitutazama kule mbinguni, asitazame uchafu wa Dunia.
Yeah.
Mungu asitazame madhaifu ya wanadamu, lakini damu ya Yesu ndio ipite kwanza mbele, na utaona rehema ya Mungu itaachiliwa.
Yes. Yes.
Sikia nikwambie, hii damu unasikia, jana nimekuwa nafuata taarifa kwamba nani takriban sasa, yani tunaelekea kwenye milioni 1 ya idadi ya watu ambao wameugua corona, milioni sasa.
More than a million.
Lakini nikwambie damu ya Yesu ina uwezo wa kuwaponya hao wote, na tukasema kwamba yes, mimi na wewe tukiungana katika maombi.
Yes. Yes.
Acha mtumishi wa Mungu tufanye maombi makali sana ya kuita damu ya Yesu kwenye uso wa dunia.
Mahali popote ulipo, uwe ni chumbani kwako, uwe ni ofisini, na unatufuata sasa kupitia Bienve Online Ministry, tunachokusihi usijiulize maswali mingi, maana imani ni kuwa na uhakika.
Yes.
Unapoingia kwenye maombi uwe na uhakika. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia nini kupitia damu ya Yesu? Kama imewahi kutenda makubwa, wacha itende sasa hapo nyumbani kwako.
Amen.
Inawezekana hata sasa unaishi kwa mashaka, unajiuliza nitatokaje? Tumeona nchi zingine watu ambavyo wamepata harassment kwa sababu tu ametoka nje na akakaidi amri, akakaidi sheria iliyowekwa na taifa hilo. Je, si zaidi sana kwake Mungu ya kwamba tukirudi tukatii sheria zake? Na kama tunakaidi nini kinatokea? Maana yake kuna bakora kwenye ulimwengu wa roho. Tuitumie damu ya Yesu inayonena mema kwa utukufu wa jina la Yesu. Naomba tuombe, kila mmoja mahali alipo. Unaweza ukatufuata ukaomba pamoja nasi maombi haya kwa utukufu wa jina la Yesu.
Yes.
Tuombe. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu ninaikiri nguvu ya damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo, yule mjumbe wa agano jipya, mjumbe wa agano jipya ambaye alikuja duniani kwa lengo la kutukomboa.
Oh Jehova, wewe ni mwema. Wewe ni mwema Bwana, uliacha mbingu, uliacha heshima, uliacha fahari, maisha ya fahari huko mbingu. Bwana, ukakubali mateso, ukakubali Bwana uchungu, ili Bwana sisi tuweze kuwa na furaha.
Alijua ya kwamba tumeacha maagizo, tumeziacha sheria zako, lakini wewe Yesu uliacha enzi yako. Haikuwa jambo la kawaida, ukakubali kuvaa mwili wa mwanadamu ili uwe sababu ya ukombozi.
Bwana, ukamwaga damu yako ya thamani na ukasema ya kwamba hapo msalabani yote yamekwisha, na yote yalikwisha kwa damu yako Yesu Kristo.
Lakini ile damu haikuwa damu ya kawaida, ilikuwa ni damu ya Baba wa mbinguni. Ndio maana ukazaliwa kupitia Bikira Mariamu, na kwa njia hiyo tunaitwaa tena damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, tukiomba toba na rehema, maana hatuna haki yetu wenyewe inayotuwezesha kuisogelea madhabahu yako, bali kwa damu ya Yesu Kristo tunapata kibali ya kupaingia patakatifu patakatifu pako pa mbinguni, kana kwamba tuweze kusimama, kana kwamba hatujawahi kutenda dhambi hata siku moja.
Jehova, tunaomba hiyo damu yako sasa, hiyo damu sasa, hiyo damu inenayo mema, hiyo damu itusafishayo, hiyo damu Bwana, kwa njia yake Bwana ukitutazama wewe Jehova. Oh Mungu mtakatifu, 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 tunakusihi Bwana, damu hiyo ya Yesu Kristo ukatutazame kupitia hiyo damu, ukatuangalie Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo.
Ndipo Baba ninaitwaa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo inayonena ikanene mema, inayonena ikanene mema, ikanene mema kwenye maofisi, ikanene mema kwenye nchi za Afrika, ikanene mema Tanzania, ikanene mema katika ofisi za ikulu ya Tanzania, ikulu ya Kenya, ikulu ya Kongo, ikulu ya Uganda, ikulu zote inene mema kwenye barabara, kwenye mipaka, kwenye kila hatua.
Hiyo damu Bwana iliyomwagika, ninaita hiyo damu Bwana ikanene mema Bwana kwa ajili ya mataifa yote ambayo Bwana yamepigika na ugonjwa. Damu yako ikanene mema kwa ajili ya bara la Afrika.
Ninaitwaa Bwana, ni mimi mtumishi wako, nimeibeba damu ya Yesu kwa ajili ya bara la Ulaya, kwa ajili ya Amerika, kwa ajili ya Marekani, kwa ajili ya Spain, kwa ajili ya Italy, kwa ajili ya Uchina, kwa ajili ya Japan.
Damu yako ikanene mema kwa ajili ya bara la Amerika. Damu yako ikanene mema kwa ajili ya bara la Asia. Damu yako ikanene mema kwa ajili ya bara la Ulaya. Damu yako ikanene mema kwa ajili ya dunia nzima, kwa ajili ya viongozi wote wa dunia, viongozi wa mataifa yote, viongozi wa mashirika na mataasisi mbalimbali ya kijamii.
Mungu uliye hai, ninaianointi damu ya Yesu, ninaanointi damu ya Yesu, ninaanointi damu ya Yesu, ninaimwaga kwenye ardhi, ninaimwaga kwenye mawe, kwenye mito, kwenye vijito, ninaimimina damu ya Yesu Kristo inene mema kwa utukufu wa jina la Yesu.
Bwana, damu yako ikanene mema kwa ajili ya juu ya mataifa yote.
Nami nakusihi Mungu mtakatifu, geuza uteka, geuza uteka, geuza teka, geuza uteka, geuza Bwana, ili mabaya yakawe mema kwa utukufu wa jina la Yesu.
Jehova, geuza sasa uchungu, uchungu ukawe furaha. Mahali popote ambapo Bwana watu wameona uchungu, wamepata uchungu Bwana kwa ajili ya ugonjwa huu, Bwana achilia damu yako.
Tumejua Bwana wewe ni Mungu unayetupenda, na kwa neema yako sasa jidhihirishe tena, nasi tutakutukuza.
Asante Jehova, asante Mungu mtakatifu.
Hatutagusa utukufu wako japo kwa ncha ya kidole, bali peke yako ukajitukuze wewe katika dunia nzima.
Yes Lord,
Na nia yetu ni moja, tumekukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele. Amen.
amen. Mungu akubariki sana mtazamaji.
Amen.